Huyo hakuwa nyoka, bali alikuwa binadamu mbaya ambaye alikuwa anatusikiliza tunachoongea, na amepotea kwa sababu tumemuona.
Tutakuamini vipi?
Nishawaambia mimi sio mtu mbaya na lengo langu ni zuri tu. Naomba kitu kimoja. Sasa hivi nyie natakiwa mpambane na shule, mkazanie masomo. Hii kazi ya kupambana na watu niachieni mimi, nitaikamilisha. Na kama kuna msaada wowote nitahitaji kutoka kwenu, basi nitawatafuta.
Hakikisha kakaangu anarudi. Na ukituzingua hatuchekeshi, tunapiga tu kichwani.
Hamna shida, kila kitu kitakaa sawa. Kuweni na amani.
Sasikia? Mimi mwanangu naishia hapa.
Sije kuwa kama nakufunza. Tunaelewa tena yule mzee Isa siku hizi namuogopa kwa nini?
Asije kwenye kibuyu tena.
Wewe naye bado tunamuogopa yule mzee. Yaani mimi sasa na zamani akijitokeza kuleta noma namchimeta ngumi.
Mama,
Mwanangu Kurate, nimetumia nguvu nyingi sana kukurudisha. Sasa basi, naomba ukae mbali na haya mambo, usirudie tena.
haiwezekani mama. Lazima nilipize kisasi. Haiwezekani watoto wadogo waniendeshe kiasi hicho.
Da, huyu mtoto ana kichwa kigumu. Nimejaribu kumwelewesha lakini hasikii.
Samahani ndugu yangu, sijafanya makusudi.
Haina haja ya samahani, kwa sababu hapo ulipo unaonekana una matatizo chungu mzima. Alafu mbona unaonekana una kamba mguuni kama kuku mgeni? Kwa nini?
Unamaanisha nini?
Unaona, hichi ni kitu ambacho kimewekwa kwenye mwili wako kuashiria kwamba wewe ni mali ya mtu na ana uwezo wa kukutumia muda wowote anaokuhitaji.
Kwani wewe ni nani? Na umeweza vipi haya yote?
Huu sio muda mwafaka wa mimi na wewe kufahamiana, ila ukihitaji kunifahamu vizuri, muulize mdogo wako Prince, maana ananifahamu.
Kaka jamaa kumbe ni kachawi kweli. Kamegundua kwamba nataka nikapige rungu za kichwa. Kameamua kutoroka. Sasa basi tutakutana.
Mbona shtuka? Na hukuna silaha. Si usema tutakutana? Muda ndio huu.
Unadhani nakuogopa? Wewe nisogee uone, nitakupiga za vichwa.
Kunipiga?
Nitakupiga.
Nipige. Nipige.
Nitakupiga kichwa.
Piga.
Nitakupiga.
Piga hichi hapa.
Klemsedo vile msedo.
Ha? Dira, umefikaje hapa?
Klemsedo, huu sio muda wa kustaajabu. Nimekuja hapa kikazi. Na pia wakuu wameniagiza nije kukuonya. Acha tamaa. Hizo tamaa ni mbaya. Usifanye kazi kwa kuendeshwa na hisia zako. Fanya kazi kulingana na mizimu inavyotaka. La sivyo hizo tamaa zako zitakuponza.
Ni kweli Dira, tamaa mtu anaipata pale anapokuwa amepungukiwa. Ni kweli tamaa ilinipitia. Pia nikwambie kitu Dira, yule mzee ni mchawi sana. Yule mzee sio kuendea pupa pupa. Ukimwendea pupa utaangamia Dira.
Klemsedo, naomba unisikilize. Ukitaka kufanya jambo na ufanikiwe, ni lazima usafishe akili yako na moyo wako. Yule ni mtoto mdogo sana, hawezi kunitisha kwa lolote. Subiria dakika 90 utasikia wapinzani wanalia. Mimi naondoka. Nikihitaji msaada wako nitakutafuta.
Dira, we Dira, Dira, he? Aisee, hizi kazi ni ngumu sana, lakini hizi kazi kwa binadamu aliyekamilika bila changamoto, ujue hujakuwa. Hizi zipo tu.
Kulate, unanuka uchawi wewe na mama yako. Na kuna watoto wanawapelekea moto. Fanyeni ima mkaufungulie ule msukule. La sivyo mtakiona cha moto.
Mganga, ndio maana nimekuja ili unipe dawa niwadhibiti wale watoto.
Haiwezekani. Wale watoto wanalindwa na mizimu. Na wana mizimu mikali. Nikifanya ujinga nateketea.